Leo nakuja nikujuze hili swala bana. Lile taifa linalosemwa kwamba ni taifa la Mungu, Israeli. Pamoja na mauaji mengi ambayo wameyafanya Gaza. Wameona hiyo haitoshi. Wameenda pia Lebanon. Saizi wanagombana na Hezbollah. Hezbollah ndio wanagombana nao. Lakini katika ugomvi huo wamefikia sehemu ambako kuna vikosi vya Umoja wa Mataifa au niseme UN wapo pale, wamefikia kwenye hayo maeneo. Lengo lao Israeli ni kwamba wanataka Umoja wa Mataifa itoe vikosi vyake pale kwa lengo la kwamba waitandike vizuri Hezbollah, huku wakiwa wanasema kwamba Hezbollah inajikinga vile, yani inatumia Umoja wa Mataifa kama vile ngao ya kujikinga dhidi ya mashambulizi yanayotoka Israeli. Kwa hiyo wanataka bana, sikiliza ninyi wa Umoja wa Mataifa, tokeni pale hivi kwamba sisi tupige tuue watu pale, tupige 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 Hezbollah wote watoke. Hezbollah ni wakina nani? Hezbollah bana ni chama cha kisiasa ambacho kipo katika nchi ya Lebanon. Sio kwamba ni kikundi cha ugaidi kama vile jinsi Israeli na Marekani wamekuwa wakiwaita na kuwatambua vile. Hezbollah ni kikundi ambacho kimeanzwa kwa ajili ya kupigana na Israeli kutokana na uvamizi wa Israeli katika historia. Sitaki kukurudisha kule kwenye historia, lakini wamekuwa na ushawishi na wakaona kwamba bana, tuachane na mambo ya ujinga ujinga, tushirikiane kabisa kwenye serikali. Mpaka hivi jinsi ninavyozungumza na wewe, Hezbollah wana ushawishi mkubwa sana katika nchi ya Lebanon, na kwenye chama chao hata serikali wana viti vingi sana, wana sauti kubwa sana, kwa maana wana viti vingi ambavyo wanaongoza katika serikali ya Lebanon. Kwa hiyo katika Lebanon wanatambulika kwamba ni chama cha kisiasa, lakini kwa Israeli anawatambua kwamba ni kundi la kigaidi. Mgogoro umekuwa mkubwa na sio historia ya leo, lakini bana, kilichopo ambacho kinazungumzwa sasa hivi, tutakuwa tunaendelea kuhakikisha kwamba tunakupatia historia kidogo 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 kidogo, lakini la leo ni kwamba wamewataka Umoja wa Mataifa, vikosi vya Umoja wa Mataifa vitoke pale. Vikosi vya Umoja wa Mataifa vipo takriban wanajeshi 10,000 ambao wapo Lebanon, kwenye mpaka kati ya Israeli na nini na Lebanon, lakini wote wako upande huu wa Lebanon, wengi wao. Sasa wanataka watoke pale, lakini hao Umoja wa Mataifa wameenda pale kwa sababu ya kudumisha amani, kwa sababu ya kusema nini, amani ipatikane kati ya Israeli na Lebanon. Sasa endapo hao watatoka, Endapo hao watafuta amani watatoka, italetea picha gani Umoja wa Kimataifa? Utawaletea picha gani kwamba bana wao ndo wanakuwa wakitangaza kwamba bana sisi ni watafuta amani, tunakuja kunini nini nini kwa ajili ya kutafuta amani. Sasa endapo ninyi mtatoka mnaacha watu wapigane, mtakuwa mna kazi au jukumu gani? Kwa hiyo kupitia hivyo, Umoja wa Mataifa umegoma kuondoa walinda amani wake kusini mwa Lebanon, na wataendelea kuwepo kusaidia raia wa Lebanon licha ya matakwa ya Israeli ya kutaka walinda amani hao kuondolewa katika eneo hilo. Mkuu wa operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa Jean-Pierre Lacroix amewaambia waandishi wa habari mjini New York kwamba uamuzi wa kuacha kikosi cha UN kuendelea kuwepo katika nafasi yake umeungwa mkono na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na nchi wanachama zinazochangia wanajeshi katika kikosi hicho. Nikwambie watu wale 10,000, wanajeshi wale 10,000 ambao tumezungumzia sio wanajeshi kutoka katika nchi moja. UN kwanza inaga askari. UN inaga askari. Kwa hiyo wale ni maskari ambao wamekuwa wamekusanywa kusanywa katika manchi tofauti tofauti. Kwamba bana, twende tukasaidia kidogo upatikanaji wa amani. Licha kwa bana ni mambo tu ya ajabu ajabu sana actually, kwa sababu wamekuwepo Congo kwa muda mrefu na ndio hivyo Congo bado tunaendelea kumwagwa damu nyingi zinazidi kumwagika pale, watu wanazidi kukufa. Lakini ndio hivyo bana, wao wanakuwa wakijitambua kwamba ni walinda amani, na katika sau mzozo wanatakiwa watoke. Alafu sasa tatizo ni kwamba ili wawe na nguvu ya kutoka ni labda Lebanon ndio ingewafukuza, kwa sababu wapo katika nchi ya Lebanon.
Israeli anapataje mamlaka ya kuwafukuza katika nchi ambayo yeye ndo anaenda kuivamia? Yeye ndo anaenda kuivamia. Na katika sheria za kimataifa, sheria za Umoja wa Kimataifa kama vile jinsi tunavyowazungumzia hapa, Lebanon ina haki pia ya kupigana na Israeli kwa sababu Israeli saizi imeingia kwenye udongo wa Lebanon. Kwa hiyo Lebanon nayo pia ina haki ya kujibu. Tunaposema Lebanon, Israeli inataka dunia itambue kwamba heyo haipigani na Lebanon, lakini inapigana na Lebanon kwa sababu Hezbollah ni chama cha kisiasa ambacho kipo katika utawala au serikali ya Lebanon. Na vile vile unapokuwa umeingia kwenye udongo wangu wewe unaingia kwenye udongo wangu, haijalishi kwamba umekuja kumtafuta mtoto wangu, yani kwamba umeingia kwenye nyumba yangu mimi, haijalishi kwamba umekuja kutafuta mtoto wangu, unapoanza kugombana na mtoto wangu ndani ya nyumba yangu mimi, automatically utakuwa umetafuta ugomvi na familia nzima. Kitu ambacho Israeli inataka kwamba eti bana, no, sicho hivyo. Lakini anayokuwa akiyafanya huyu Israeli huyu, vita yake waga ni vita ambavyo ni vya kijinga sana. Anaua watu. Yani waga ajali kwamba anaweza kumtafuta adui moja kwenye ile nyumba pale. Na ile nyumba mna watu 100. Wale watu 100 ni wanawake, watoto, hata wababa wasiokuwa na hatia. Lakini kwa sababu tu kuna mtu mmoja ambaye ndo anamlenga pale, jamaa atapiga bomu. Atapiga bomu na ataua wote. Alafu atakuja atatangaza kwamba eti bana tumemuua sasa yule jamaa ambaye ndio hivyo alikuwa anatutesa muda mrefu. Yale ndio amekuwa mauaji ambayo amekuwa akiendelea la Israeli, taifa la Mungu. Sitaki kukashifu, lakini ndio hivyo. Watu wengi sana mpaka leo hii wanaendelea kuamini kwamba ile Israeli ambayo, hii Israeli ambayo tunaiona ikiendelea kumwaga damu hii, ndio ile ile taifa ambalo tumekuwa tukiambiwa katika Biblia. Lakini pia ni ngumu kupingana nao watu kwa sababu hata katika Biblia taifa la Israeli limepigana pigana vita nyingi sana jamani. Limepigana pigana vita nyingi sana. Kuna mtu mmoja ataniambia kwamba bana wewe kipindi kile walikuwa wanapigana vita lakini wakiwa chini ya utiifu wa Mungu. Haya bana, tusiende kwenye imani, twende kwenye taarifa ya habari. Mwishoni mwa wiki hii waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu aliutaka umoja huo kuondoa kambi zake kusini mwa Lebanon ambazo alidai kuwa zinatumika kama ngao kwa wapiganaji wa Hezbollah kama vile jinsi nimevyoambieni. Hata hivyo, mkuu wa ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa Jean-Pierre Lacroix amesema vikosi vya Umoja wa Mataifa havitaondoka na vitaendelea kutekeleza majukumu yake kama walivyopewa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la kusaidia raia. Hata hivyo, Israeli imehoji kuwa Umoja wa Mataifa umeshindwa kuwazuia Hezbollah kujenga mahandaki na kuweka silaha kama maroketi na makombora karibu na mpaka na kwenda kinyume na makubaliano ya awali waliokubaliana. Oh, kwa hiyo kuna makubaliano ambayo waliyakubaliana watu? Umoja wa Mataifa unasema jukumu kubwa la Umoja wa Mataifa ni kusaidia pande zote mbili zenye mzozo na sio kutekeleza makubaliano. Oh, okay. Hapo sasa ndo patamu. Kwa hiyo makubaliano ilikuwa vipi? Ninyi msiwekeweke vitu kwenye mahandaki yenu pale, msichimbechimbe mashimo. Sisi tunakuja, watu wa Israeli tunakuja kwa ajili ya kuwapiga. Okay, kwa hiyo inatakiwa nini? Vitu kidogo mviachache pale, sisi tunakuja kwa ajili ya kuwapiga. Ilikuwa ndo makubaliano hayo? Kwa hiyo inabidi kwamba bana, okay, tunafika. Mbona mmeweka shimo? Kwa hiyo wamewasupport Umoja wa Mataifa eh? Sio makubaliano hayo. Sio makubaliano hayo. Sasa Israeli nini lakini Israeli eh? Ndio kwa maana Umoja wa Mataifa umesema kwamba bana, jukumu kubwa la Umoja wa Mataifa ni kusaidia pande zote mbili zenye mzozo na sio kutekeleza makubaliano. Hayo makubaliano gani? Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umeendelea kuishutumu Israeli kwa kulenga vituo vyake kimakusudi, huku walinda amani watano wakijeruhiwa katika kipindi cha wiki moja iliyopita, tuhuma ambazo Netanyahu ameikanusha. Oh, kinachoendelea kule ni kwamba Israeli imeanza sasa kuchokoza chokoza umoja vile vikosi vya Umoja wa Mataifa, wale watu 10,000 pale, wale wanajeshi 10,000 pale wanaanza kuchokozwa chokozwa. Leo anakuja anabomoa milango ya majumba ya majumba yaliyopo kwenye kambi ya Ya umoja ya kwenye kambi ya ule vikosi vile vya Umoja wa Mataifa, anawachokoza chokoza kwa ili anawatumia mabomu ya moshi nini kwa ajili ya kutaka kuwavuruga vuruga kwamba eti bana wakose amani pale. Lakini sasa tena wanajikuta hawa nao pia hawana uwezo wa kujibizana na Israeli kwa sababu wao ndo walikuja pale kwa ajili ya kuamua. Ni kama vile unaenda kuamua watu wawili wakiwa wanapigana, unaenda kuamua. Wewe pale jukumu lako sio la kusema kwamba eti bana huyu kwa sababu atakuwa amekupiga ngumi labda amekupiga ngumi basi na uanze kumrudishia. Wewe ulienda kwa ajili ya kuamua hao wawili ambao wanapigana. Sasa Israeli saa hizi kuliko akubali kuendelea vita na Hezbollah ambao wanapigana, huku akubali kwamba Umoja wa Mataifa uwatenganishe, waache kugombana. Saizi anaanza siki pia kumwekea choko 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 na kumwambia toka, sitaki uniamue. Mimi niache nipige. Acha nipige nipige ninavyoweza. Bana, mzozo huu umekuwa mkali sana. Mambo yamekuwa mengi sana. Na ndio hivyo Hezbollah nao pia nyuma yao kuna watu wengi sana. Tunapoona Hezbollah automatically tunamuona Iran pale. Tunapomuona Iran automatically tunamuona Russia pale. Na tunapoona Russia tunaona China na wengine wengine wengi sana. Lakini pia tunapomuona Israeli tunamuona Marekani. Tunapomuona Marekani tunamuona Uingereza. Tunapomuona Uingereza tunamuona Ujerumani. Tunamuona, yani tunaona mataifa mengi sana. Jamani, vita vya tatu vya dunia kama vitokuja, yangu macho yangu mimi. Vita vinazidi kuendelea kila pande za duniani. Republic Democratic ya Congo watu wanapigana huko. Urusi watu wanapigana huko. Ukraine, Sudan watu wanapigana huko. Israeli, Gaza watu wanapigana huko. China inataka kuivamia Taiwan, watu watapigana huko. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Nisikuchoshe usinichoshe. Naitwa Boss Elvis na hii hapa ni Red Pro Media. Tafadhali subscribe. Manake tumeamua sasa tu tunakuletea taarifa za duniani. Duniani hivi kwamba tuendelee kukusogezea taarifa zote ambazo zinazidi kutokea katika dunia yetu.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world